Siku moja tu baada ya tume ya huduma za mahakama JSC ikiongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome kumwalika Rais William Ruto kwa meza ya mazungumzo kufuatia vita vya maneno, Rais Ruto amekubali kuitikia mwito.
And therefore I welcome the conversation between the executive, and I am going to lead from the front in that conversation so that we can deal with a monster that is destroying our country.
Rais anasema mazungumzo hayo yatahusisha spika wa mabunge ya taifa na seneti na sio mahakama pekee.
Mimi nataka nimwambie Madam Chief Justice, mimi niko tayari. Mkutano kati ya executive, judiciary, legislature, our leadership, the leadership of the executive, mimi nikiongoza, the leadership of the judiciary ikiongozwa na Chief Justice, the leadership of the legislature ikiongozwa na speakers wetu.
Amesisitiza vilevile kuwa ni sharti ufisadi ukomeshwe katika njia ya kuleta mabadiliko nchini, hasa kupitia mradi wa nyumba za bei nafuu na vilevile afya bora kwa wote.
I am ready for the conversation on how we are going to deal with vested interest, with incompetence, and with especially corruption. It is delaying, it is derailing, and it is sabotaging the progress and the potential of Kenya.
Rais alizungumza hayo alipozindua taasisi ya kiufundi ya Tinderet katika kaunti ya Nandi. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.